Hili ni jambo lina asasi ya tukiliangalia tunaliona kama ni jambo la dini kipeke yake, lakini ni jambo ambalo kusema kweli linatuhusu sote sisi. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, amesema waankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi. Ni amri kwa Allah kwamba tuweze, hasa sisi wazazi ambao tuko na wilaya ya kuwaozesha binti zetu na vulana wetu, basi tuwaozeshe, tusihofu masikini. Wakiwa masikini, basi ndoa inakuwa ni sababu ya kuondoa huo masikini, kama ilivyokuwa desturi na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatabiri, akatuamrisha, akatuelekeza kwamba haya matatizo ya huu ulimwengu makubwa kabisa yanasababishwa na sisi kuishi vibaya kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wallahi, haitafikia wakati ambapo zinaa zitaendelea mpaka lionekane ni jambo la kawaida, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataondoa mvua, alafu ataleta maradhi ambayo hayakuwepo kwa waliowatangulia. Na hizi ni sababu za kimsingi ambazo serikali zote zinashughulikia: maradhi, ukame, elimu, ambayo wanazungumzia wanasiasa kuwekea mikakati mikubwa, lakini tatizo hilo chimbuko lake linatokea na watu kuishi vibaya, ambao tunaona labda ni uhuru tu, lakini tukiishi vizuri katika ndoa hizi, basi tunachangia pakubwa katika kuweka jamii ambayo itakuwa haina matatizo makubwa ya kiafya, ya kiiktisadi na kadhalika. Kwa hivyo tukitaka kufanikiwa katika haya mambo yote ya kisiasa na kielimu, lazima tuanze vizuri katika kuishi katika ndoa kama hizi. Kila siku katika ofisi zetu zaidi ya 47 Kenya nzima, vijana wanalalamika juu ya gharama za ndoa. Kila siku katika wanatuambia tunataka kuoa Sheikh, lakini sisi hatuna uwezo. Tunaambiwa tutoe kilemba na maziwa, tutoe zawadi, kuna khitba, kuna mambo marefu, inakuwa uzito. Wanaendelea, wanaanza kuishi katika njia ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hivyo tupunguze. Moja katika mambo ambayo yatafanya ndoa ziweze kufanikiwa ni kuweza kupunguza huo mzigo.